Tangu filamu ya Royal Tour ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza wepesi katika sekta na uwekezaji hasa kwa Watanzania. Namba moja ni kwenye sekta ya utalii. Ndugu mwanahabari, wewe ukiweza kujenga tented camp yako ile ambao au jengo lako la hoteli, finishing yote serikali imekuondolea exemption kwa 100% kuanzia kijiko mpaka TV. Leta, anzisha, serikali inakupa tafu kwa kukuondolea kodi. Kwa ushindwe wewe tu kuanzisha hoteli au kuanzisha tented camp yako kwa ajili ya kulaza watalii.
Kidogo AFCON 2027, pengine nyie kama TISEZA, mamlaka ya uwekezaji, mmejiandaa vipi kuhakikisha wale watakaokuja beyond football pengine wanaweza kuwa interested na kuwekeza hapa nchini? Mmejipangaje kama TISEZA?
Mikoa yote ambayo AFCON itafanyika kutakuwa na kampeni maalum za kuhakikisha kwamba wageni wanaokuja wanajua fursa za uwekezaji nchini kwetu. Na naomba niwaambie hasa wale Watanzania walioko Ujerumani. Ujerumani ni moja ya taifa kubwa sana kimichezo, hasa kwenye mchezo wa soka au mpira wa miguu. Wameshawahi kuwa wenyeji wa michuano ya Ulaya, wenyeji wa michuano ya dunia pia, kombe la dunia, na sasa pia wenyeji pia wa michuano mbalimbali ya soka. Tunawaomba sana Watanzania walioko Ujerumani, fursa na zile wanazoziona zinazoweza kuongeza shamra shamra ya uwekezaji waje wazitekeleze hapa nyumbani. Vipo vivutio vya kuwasaidia ikiwemo nafuu za kodi. Hasa wengine wanaotaka kujenga viwanja vya michezo wafahamu ile pitch ipo na yenyewe inapata exemption, moja ya nafuu nyingi ambazo zinapatikana. Kwa hiyo Watanzania, msaada upo TISEZA. Diaspora anataka kuja kuwekeza na wazo lako, njoo TISEZA, tutakusaidia kuhakikisha wazo lako linatokea na kufanikiwa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.